Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Awali ya yote napenda kuwasalimia kwa maamkizi ya kutakiana amani, maamkizi ya watu wa janna. Assalamu alaikum popote pale ambapo upo ulimwenguni. Kipindi hewani muda huu ni Madrasa Zetu, na kwa siku ya leo tupo mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Vijibweni, mtaa wa Mkwajuni, Madrasati Tamimu Dari ambayo ipo katika mtaa huu wa Mkwajuni. Moja kwa moja tutakwenda kufahamu yale ambayo wanafunzi wa madrasa hii wamefundishwa kupitia maustadhi wao. Mkono wa kushoto kwangu hapa nina ustadhi ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani? Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa kote ulimwenguni, wanapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ustadh Maulid Deni Msiti, mzaliwa wa Tanga, mkuzi wa Tanga, nimesomea pia Tanga.
Kwa faida ya mtazamaji wa Fadhakkir TV anapenda kufahamu idadi ya wanafunzi ambao unawafundisha katika madrasa yako.
Mashallah, mpaka sasa katika madarasa yetu Tamimu Dari kuna wanafunzi 450 wanawake na wanaume. Wanaume tunakadiria wanafunzi 230, wanawake tunakadiria wanafunzi 220.
20. Katika hao wanafunzi zaidi ya 400, je, mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV anapenda kufahamu, je, ni wanafunzi wangapi ambao wanasoma katika juzuu na wanafunzi wangapi ambao wapo katika masahaf?
Mashallah, katika wanafunzi darasa letu limegawanyika kidarasa kwamba kuna darasa la awali, kuna darasa la kwanza, la pili mpaka darasa la saba, kutokana na mtaala ambao tunausoma ambao uko chini ya Darul Irshad, ndio tunakwenda na mtaala huo, lakini pia na baadhi ya vitabu ambavyo sisi wenyewe tumesomeshwa na mashehe zetu na walimu wetu, bado tunastafidisha wanafunzi wetu ili wapate faida katika ziada ya elimu yao inshallah.
Tunapoizungumzia Tamimu Dari, je, imeanzishwa mwaka gani, au huenda wewe umeanza kufundisha katika madrasa hii mwaka gani?
Mashallah, mimi nimefika katika madarasa hii mwaka 2013 kwenye mwezi wa 9 na wa 10 hivi, lakini ilikuwa madarasa ilishaanzishwa. Alikuwepo shekhe wangu, mzee wangu Sheikh Abdurrahman bin Hafidh ndio alikuwepo na Ustadh Jamal, na mimi nikawa ni miongoni mwa walimu. Baadaye Ustadh Jamal alihamishwa akarudishwa makao makuu huko, mimi nikawa nimebaki na Sheikh Abdurrahman na pia na masturati wake Ustadhati Umi, kwa tunasomesha pamoja. Kipindi hicho madrasa haikuwa na istidadi ya wanafunzi kama walionao sasa. Kwa sasa wanafunzi wamezidi kiasi ambacho hata majengo tunayoyaona huku tulionalo jengo hili ni katika kwamba wanafunzi wamekuwa wengi, ikabidi majengo ongezwe ili kuweza wanafunzi wapate sehemu za kusomea. Naam.
Je, ushirikiano baina ya walimu na wazazi ukoje katika madrasa yako?
Mashallah, ushirikiano wa wazazi alhamdulillah, namshukuru Allah subhana kwa sababu mimi na wasaidizi wangu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba mwanafunzi anapokuwa na ahwali yote tunatoa taarifa kwa mzazi kwamba afike atoe taarifa kwa nini mtoto ana 1 2 3. Nashukuru tuna mshirikiano mkubwa wa wazazi na walimu, kwamba wazazi wengi tunapoita, tunapotoa taarifa wanafika kuelezea lile tatizo la mtoto, kwa sababu leo tumekuwa na changamoto wanafunzi kutokuhudhuria madarasa, lakini kwa kweli utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madrasa Tamimu Dar, yani utakapokuja madrasa Tamimu Dar huwa haijulikani siku ya Jumamosi wala haijulikani siku ya Jumatatu. Utakapokuta utawakuta wanafunzi katika asilimia 100 utakuwa ukuta umepungua katika siku za skuli, utapata asilimia kama ni 20, kwa maana asilimia 80 wote utakuta kwa madarasa. Kwa ile ushirikiano kati ya wazazi na walimu.
Idadi ya wanafunzi ambao umewataja ni kubwa, idadi ya wanafunzi zaidi ya 400. Je, kuna walimu wangapi katika madrasa yako?
Mashallah, katika madrasa Tamimu Dari wapo walimu 6, kwa maana kwamba mimi nikiwa ndio mwalimu Mwandamizi, mwalimu mkuu na wasaidizi wangu walimu watano. Yupo Ustadh Siddiqi Rashid, yupo Ustadh Jumanne bin Saleh, yupo Ustadh Makame Kimwaga, yupo Ustadh Abubakar bin Ali, yupo Ustadhat Ashura. Kwa hiyo kila mwalimu anasimamia darasa lake katika hawa, kwa maana kwamba kila darasa mwalimu anasimama, na pia kutokana na istidadi ya darasa bado ni nyingi, pia tunakaa wenyewe, tuna ushirikiano. Mimi mwenyewe naingia darasa zote, japokuwa kuna darasa nyingine nimekuwa mmejiwekeza kama mimi nitasimamia. Kuna darasa ambazo nasimamia kwa sasa, lakini walimu wote alhamdulillah, kila mmoja ambaye amepatwa na dharura, itaonekana dharura, mwalimu ataingia darasani, ili mradi kwamba kila mwanafunzi anayekuja darasani siku ile apate haki yake ya kusoma. Haijatokea siku yote ambayo mwanafunzi amekuja Tamimu Dari hawajasoma, ile itokee dharura ambayo imekuwa nje ya uwezo wetu ya dharura kisheria, inatufanya tukose wanafunzi wakose. Lakini kila mara nyingi walimu wote alhamdulillah, kila mwalimu anawajibika katika darasa lake, na baadhi ya hawali tunapeana, tunaambizana mwalimu kuna hili na vile, tunapeana, tunaelekezana, ili mradi ile wajibu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchagua si kama walimu. Hili ni jambo Mwenyezi Mungu amechagua, kwa sababu wapo watu ambao wamesoma, lakini kwa makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa ulezi huu ambao sisi Allah ametuchagua kuulea.
Japo kwa ufupi, mtazamaji anapenda kufahamu masomo ambayo mnayafundisha yako mangapi katika madrasa yako, au ni Qur'ani tu?
Mashallah, katika masomo kwa wastani kwa ujumla tunafundisha masomo kama sita, kwa sababu kama nilivyosema awali madrasa yetu iko chini ya Darul Irshad iliyo Mbagala. Kwa hiyo kuna mtaala ambao ni mtaala unasomeshwa sana katika nchi za wenzetu, na sisi hapa makao makuu yetu ambao pia uko chini wana ushirikiano na watu wa South Africa. Kwa hiyo kuna ule mtaala ambao unasoma, kuna madarasa nyingi tumejiorganize kwa pamoja tunasomesha mtaala huo. Kwa hiyo tunasomesha masomo hayo, kuna Quran, kuna hifdhi kwa maana kuhifadhi baadhi ya sura na tafsiri yake, kadhalika kuna fiqhi ambayo inaingia kwenye mambo ya adab, ibadat, na akhlaqi na dua. Kadhalika tuna hadithi, kadhalika kuna historia. Haya yote yanafundishwa, lakini pia kama nilivyosema tuna masomo haya ambayo baadhi ya vitabu sisi tumesomeshwa, pia tunabidi kuna wanafunzi ambao wamesogea sogea kuanzia darasa la 4 tunaanzishia hizi vitabu vyetu vya ambavyo tumelelewa kusomeshwa kwetu na mashehe zetu na walimu wetu, kwamba hizi Risalatani, Irshad Ikhwani, Hadia, Nubdha, Kifaya, Hadithi al-Mukhtari, Sira na kadhalika, Tajwidi, Majmua Barasaili, ambao wamesogea kwenye la 4 na la 5, tunawafundisha hivi ili mradi kwamba wastafidi na wao, kwa sababu mtaala wingi huu umejaa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwanafunzi anafika mahala anahitajika apate matini ya Kiarabu ili aweze kuyatamka mbele anakokwenda inshallah.
Je, una kipi cha kuwashauri wazazi ambao wapo wana watoto wao mitaani huko ambao wamewaweka?
Alhamdulillah, mashallah. Sisi madrasa yetu Tamimu Dari ni madrasa ambayo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juhudi inayofanyika na walimu, kwa maana kwamba wazazi wapeleke watoto wao madrasa. Madrasa yetu sisi haina ada, kwa maana hatuna jukumu. Viongozi wetu wameondoa majukumu kwa wazazi ili mradi watoto wao walete madrasa wasome. Imechobakiza mzazi kumwandalia tu kanzu yake na kofia na ule mwenye baibui na hijabu yake, lakini vitabu vile vya awali vyote vinapatikana, kwa maana juzuu zinapatikana, wale vitabu vinapatikana. Kwa hiyo kikubwa kila mzazi au umuhimu kuwasomesha watoto dini, kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na pia ukisoma dini watawatambua wazazi kina nani kwa thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake mtu asompa haki mtoto wake ni sawa na kumuua, kwa sababu tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maelezo kwamba mtu wala taktulu auladakum min khashyati imlaki. Mmoja wa mashekhe wakubwa wale mashekhe zetu akisema kwamba so watoto wenu kwa kuhofia aibu, lakini leo watoto tunaua. Sema shekhe Muhammad, shekhe Kwa maana leo mtu kukua kwa watoto leo ni kuto kufundishwa elimu ya dini, kuto kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kuwaua watoto, kwa sababu leo hawajui haki, dini inazungumza nini, dini inaamrisha lipi na kataza lipi. Kwa hiyo umuhimu upo. Na pia leo hivi sasa kuna kanuni kwamba leo mfumo mkubwa, leo mtu akifundisha darasa la 7 tu hana haja ya madrasa. Na pia wazazi wanachangia kwa asilimia kubwa kutowahimiza watoto wao kila ile wakati ambao dini ndio inamhitaji, majukumu ya masaili, ameshaka mukallaf, yeye ndio anataka ajitambue, yeye mzazi hamuhimizi, na mtoto anachukua jukumu, anapumzika madarasa wakati hajui tahara yake, hajui ibada yake, inakuwa sababu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kukosa yale makusudio aliyoletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Naam, shukran sana ya ustadhi. Naam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Fadhakkir TV, kama alivyo hitimisha ustadhi wetu kwamba ni jukumu lako kumpeleka mtoto wako madrasa. Na uzuri wa madrasati Tamimu Dari, hakuna ada katika madrasa hii. Kwa hiyo usitafute visingizio vya kutompeleka mtoto wako madrasa. Moja kwa moja tutakwenda kufunguliwa kipindi chetu cha madrasa zetu kwa kusomwa Qur'ani tukufu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya mtazamaji anayekutizama hivi sasa kote ulimwenguni, anapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajab Rashid.
Rajabu Rashidi. Moja kwa moja tufungulie kipindi chetu cha madrasa yetu kwa kusoma Qur'ani tukufu. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'atu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Sadaqallahul azim.
Naam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir TV, kwa kweli inatia furaha ya hali ya juu kama mlivyosikia Qur'ani tukufu ambayo imesomwa na mwanafunzi wa Tamim Dari. Moja kwa moja ni jukumu lako la kumpeleka mtoto wako madrasa. Moja kwa moja tunaendelea kuangazia wanafunzi wa madrasa hii. Je, kile walichofundishwa na maustadhi wao, je, wanakifanyia kazi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa wanapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Tamir Nasir Dalal.
Kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Hadithi.
Haya, karibu utusomee kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, innamal a'malu binniyat.
Fadhakkir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Nasri Halidi, nasoma hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika naye kutokana na mkono wake na ulimi wake.
Fadhakkir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shehani Ibdi Shabani Juma, nasoma Tamim Dari, nasomea somo la hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, tahaddu tahabu, peanini zawadi mtapendana. Rawahu Abu Ya'la, ameipokea hadithi hiyo Abu Ya'la.
Fadhakkir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isihaka Juma, nasoma dua ya kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah.
Fadhakkir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rahma Abdallah Juma, nasoma Madrasatu Tamimu Dar, nasoma somo la hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal a'malu binniyati, hakika amali inaendana na nia yake. Allahu Taala atamlipa mja amali yake kutokana na nia. Rawahu Bukhari.
Fadhakkir.
Kwa jina naitwa Ashura Muhammad, nasoma Madrasatul Tamimu Dar, nasoma somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Rawahu Bukhari, ameipokea hadithi hiyo Bukhari.
Fadhakkir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Iqran binti Hussein, nasoma chuo cha Tamimu Dar, somo la hifdhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Je, huoni jinsi Mola wako alivyofanya watu wenye ndovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, akawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma. Faj'alahum ka'asfin ma'qul, akafanya kama majani yaliyoliwa yakatapikwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Alaina binti Makame, natoka Madrasatul Tamimu Dar, somo hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Al-Islamu nadhifun, Uislamu ni utakatifu. Fatanadhafu, basi nanyi jitakasheni. Fa innahu la yadkhulul janna, Kwani hakika mambo yalivyo hatoingia peponi illa nadhafa, illa mtakatifu. Rawahu Tabarani, ameipokea hadithi hiyo Tabarani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu jambo ambalo linapenda nafsi yako.
Fadhakkir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Hulud Abdussamad. Nasoma Madrasa Tamim Dari. Somo la hadithi. Kara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa minna man khashana, si katika sisi wenye kuhushi, kudanganya, kutapeli.
Fadhakkir.
Kwa majina naitwa Mahir Muhammad, nasoma sura fupi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asr, na hapa kwa zama zake ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal insana lafi khusr, kuwa binadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Isipokuwa wale walioamini na akafanya vitendo vizuri na akahusiana kufata haki na akahusiana kushikamana na subira.
Fadhakkir.
Chaneli ya Fadhakir, mema tunakumbushana, mazuri yalo ya kheri kuyazingatia sana, aloagiza Jalali Mola wetu Subhana. Usikose kufuatilia Fadhakir TV. Usikose kufuatilia Fadhakir TV. Chochote utachojaliwa basi ichangie hii, Allah atakulipia kwa fadhila yako hii. Fadhakir TV, ukumbusho ulo mwema.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir.